Sitakuwa na maneno mengi sana, lakini zaidi ni kuwajulisha tu kwamba timu yenu ikoje. Vijana wako vizuri, tumetrain vizuri. Kwa ujumla wake wako tayari kabisa kuitetea nchi yao kesho. Kiufundi tuko vizuri. Najua mechi mbili tatu zilizopita kuna vitu ambavyo vilionekana, mazuri yalionekana na mapungufu yalionekana. Kwa hiyo sisi kama walimu na chifu wetu mwalimu mkuu, kuna program ambayo tumetengeneza kwa ajili ya mechi hii, tumeifanya vizuri. Labda niseme tu zaidi ya asilimia 95 tumefanya vizuri kama vile ambavyo program ilikuwa imepangwa kufanyika. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu akijali kesho kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
I'm here and I saw some familiar faces. And last time I was here, 2014, it was 5 years ago. And I'm happy I'm here. Preparation, first we have to play against Tanzania national team. Tanzania national team is fully respect strong team. They showed themselves against Kenya already. And now they have new coach, they have new ideas, and will be very difficult game for us. We are not expecting nothing easy, but we will try our best and to see how things are going.
Kwa wachezaji, na tumejiandaa vizuri kwa sababu kama alivyoongea mwalimu, michezo mitatu iliyopita nyuma tukupata matokeo ndani ya dakika 90, lakini kila Mtanzania alikuwa anataka ni timu kwenda next round. Kwa hiyo mimi naamini kwa mazoezi ambayo tulifanya, marekebisho ambayo wamefanya, kwenye mchezo wa kesho tutapata matokeo. Morali ipo juu, morali ipo juu, na hii timu ni ya Watanzania wote. Sisi tuliopewa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi kwa muda huu ni Watanzania, lakini na nyinyi wote ni Watanzania. Kikubwa tushikamane, naamini hamasa ni kubwa, tuendelee kushikamana, tuipiganie nchi yetu. Naamini kila Mtanzania anataka kuona Tanzania inakwenda kule ambapo wengine wapo. Kwa hiyo tuhimizane, tusapotiane, kesho tukapate matokeo.